Kwa vitu ambavyo vinavyoonekana kwamba hivi vinanipeleka kuzimu. Tamani kuishi maisha ambayo hujawahi kuishi. Amka asubuhi, salimia jamani, sasa hizi salama. Focus na maisha yako, uone kama utamkosea Mungu. Ukiangalia wamekucheka, ukijibishana nao watakufanya na wewe na wao wote mtaingia kuzimu. Usiangalie yule anayekurudisha nyuma, muangalie yule anayekupeleka mbele. Usiangalie jirani ambaye mbaya, kazi yake kukurudisha nyuma. Angalia jirani ambaye ni mwema, anakuambia twende kanisani. Huyo ndio wa kufocus naye. Ukiona mtu anakuambia mnunie fulani, huyo sio mtu, bali ni pepo. Tena kuzimu kama inanielewa, inielewa. Mtu anayekwambia kwamba mtumishi yule pale ni mwanga usiende, anayekuzuia kwenda kanisani, alafu anakuambia twende kilabuni cha pombe, huyo ni pepo. Sio wa kumsikiliza. Sio wa kumsikiliza. Mungu asiakiwe. Kwa nini wanasema Mungu asiakiwe? Maana yake Mungu sio wa kudharauliwa. Mungu anataka ukisema unamwamini yeye, uanze kumwamini yeye. Hataki michanganyo. Kuna watu kwenye Biblia walimuuliza Yesu swali ambalo walimuomba Yesu. Yesu akasema, Baba, Yesu tunaombi. Akasema, ombi gani? Yesu alijua kwamba na maombi ya maana. Eti tunaomba tutakapokuja mbinguni tukae mkono mmoja mkono wa kuume, mmoja mkono wa kushoto. Yesu alichowajibu kwamba hamtaingia mbinguni milele. Kwa sababu gani? Waliomba maombi ya broken, yani vitu ambavyo broken. Yaani wanaomba maombi ambayo hayana kichwa wala miguu. Hata corona na mikono, anatembelea mikono. Lakini kuna watu wanaomba maombi ambayo hayana hata mikono. Mwambie Mungu, nipe kushinda dhambi duniani. Maana najua kushinda dhambi kutanifanya niende mbinguni. Watu wengi wamefokasi. Pokea upako ukafanikiwe. Upako huo unakaa wapi kama humo ndani kuna dampo la mauchafu? Kuna dampo la mazambi. Natamani nikachukua mafuta ya upako, maji ya baraka, nibarikiwe. Hayo maji ya baraka unaogaje wakati huna sabuni ya kujitakata? Unajiongeza uchafu au jiondoi uchafu? Mafuta unapakaje mafuta ukiwa ni mchafu? Unapaka mafuta upako. Nataka unapakaje mafuta ukiwa ni mchafu? Ogopa mtu ambaye amekwambia nakupa mafuta unabarikiwa leo, hajakwambia namna ya kuacha dhambi. Huyo ni pepo. Message sent and delivered. Wewe unaambiwa kabisa, njoo chukua mafuta. Hey, nenda tu kwenye maisha yako utafanikiwa. Uambiwi kwamba mafuta haya yanahitaji ukae vizuri na Mungu. Huyo ni mganga wa kienyeji. Je, chukua maji ya upako utafanikiwa. Akwambii siri ya maji ya upako. Maji ya upako, upako ni nini? Watu wanaongelea neno upako, upako, upako. Yaani kama wanaongelea maboga na viazi vitamu vya kijijini kwao huko Iringa wanaita vingamba. Halo. Hatuongelei vingamba vya Iringa, tunaongelea utakatifu. Huwezi kupata upako kama ndani yako hamna utakatifu. Utakatifu ni upi? Ni ule ambao ukishajua kwamba hii ni dhambi, hii sio dhambi. Huo ni utakatifu. Watu leo tunajidanganya makanisani. Eti onje chukua maji ya upako na mafuta ya upako. Alafu anayekupa mafuta ya upako anagonga Safari Lager, anagonga Castle Lite, anapiga mawaini makali kabisa. Alafu anakwambia, acha vya wajinga tule, maana wajinga ndio waliwao. Sadaka yako inaenda kununua waini. Maisha yangu nimezunguka kwa manabii wakubwa sijafanikiwa. Sio umezunguka kwa manabii wakubwa, umezunguka kwa manabii wa uongo ambao kwa majina ni wakubwa ila kiroho tumewazidi. Nabii mkubwa ni yule anayetambua kwamba kukemea dhambi. Huyo ndo nabii mkubwa Tanzania. Wewe mtu anamiliki baha, anakuja kuchukua mafuta ya upako, Alafu anamwagia kwenye baa, alafu anashuhudia biashara yangu inaenda. Huyo Mungu gani huyo? Sio Mungu wa matajiri, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Yakobo. Huyo ni Mungu wa Babelian, ambaye wewe unauza baa alafu unaenda kumwaga mafuta na maji unabarikiwa. Hiyo sio Mungu. Eti nachukua maji naenda kukorogea pipa la pombe za mahindi. Mahindi yangu pombe inaenda. Mungu gani hayo maji, maji gani? Nataka nitoboe siri mwezi mzima huwa atanikoma. Salama yao waachie hela. Salama yao waachie pesa. Wanakamata kamata uchumi wa watu ili havikamatiki. Na wajue matajiri yakamatikaki. Ukikaa mbele tunakupiga kisigino, tunasonga mbele. Ukikaa mbele tunakupiga makonzi hata kama ni shetani. Siku moja shetani alikuja kwa umbile la nyoka. Akanikalia juu, akanizingira, akaniweka katikati. Akaniambia usipokubali kunitumikia na kuua. Nikasema kwa bahati mbaya umechelewa. Yupo aliyeniahidia kwamba nikimtumikia nitaishi milele, ambaye ni Yesu peke yake. Wewe ukiniua Yesu ananifufua. Nitakuwa nabii wa kwanza ambaye niliyekufa kwa kuliwa na shetani, alafu Yesu akanifufua. Shetani alipoona hiki kichwa kimeshindikana, akuongea chochote, akalala mbele. Na mpaka leo popote ninapokanyaga, cha kwanza lazima waanze kugongana gongana, kwa sababu yupo mbishi wa wabishi kadogodogo kameingia. Natamani wewe popote utakapokanyaga, mapepo walale mbele, kwa sababu watatambua mtoto wa mbishi kaingia. Na waangalia watu ambao wanaingia kwenye maredio kupromoti mafuta na maji, hawaingii kwenye maredio kupromoti nguvu ya Mungu na utakatifu wake. Siri ya nguvu ya Mungu na utakatifu wake. Siwezi kukufundisha kwenda mbinguni wewe kama sijakufundisha kuacha dhambi. Huwezi kwenda mbinguni ukiwa na madhambi.
Amina.
Watu wanakuambia, oh, mimi na upendo na wapenda majirani yangu, alafu ni mchoyo. Uchoyo unaambatana na chuki. Huwezi kusema una upendo wakati mchoyo.
Amina.
Mtu mwenye upendo sio mchoyo. Jirani anakuomba chumvi, unamwambia huna, wakati ndani una pati tatu za buku, umenunua tena buku kwa pati tatu.
Amina.
Chumvi, chumvi. Toka nazaliwa haijawahi kuwa gharama chumvi hapa Tanzania. Lakini unaomba chumvi unasema huyu naye nimemchoka. Unatoa unanungunika, unasema lakini hata hivyo natoa mimi. Haujatoa, bali umetawanya mali zako. Kuna kitu kidogo ambacho una uwezo wa kujifungia baraka mwenyewe. Kidogo sana. Ana akasema nimeumimina moyo wangu mbele za Bwana. Ana akasema nimeumimina moyo wangu mbele za nani? Maana yake hautakiwi umwage moyo wako kwa mwanadamu. Ndio unakuta wale ambao yaani mimi maisha yangu nimemwachia fulani. Yaani yule akisema tu nife na kufa, hilo ni pepo linalokudanganya kwenye ubongo wako. Unamkabidhi vipi maisha yako mwanadamu? Maisha yangu nakupa. Yaani wewe ukinisaliti mimi nakufa. Mbona umesalitiwa hujafa? Tuache uongo. Yaani mimi ukiniacha tu nakufa, mnachati kabisa. Yaani wewe ukiniumiza mimi naenda kupelekwa ICU. Matokeo yake leo unapitia maumivu ulionayo kwa sababu ulinena maneno ya ujinga. Uliwekeza moyo wako kwa mpumbavu. Sema mpumbavu. Yaani unamwamini mwanaume wako kuliko Mungu. Huyo Mungu ndo anayeweza kumbadilisha mume wako. Mungu unaweza kumfanya mume wako awe na adabu mbele zako, akatambua nini thamani ya mwanamke. Sio kungwi ndo anaweza kukufundisha wewe namna ya kumthamini mume wako, ila Mungu ana uwezo wa kukufundisha wewe ukamthamini mume wako. Hello. Kuna watu wananielewa? Thamani ya mume anayejua ni Mungu, na thamani ya mke anayejua ni nani?
Leo hii yule umempa moyo wako, huyu umempa moyo wako, huyu umempa moyo wako. Leo unaumwa pressure, pressure lazima iwepo, maana moyo unaosukuma damu haupo humo, kila moyo wako upo kwa wanaume. Chukua moyo wangu, chukua moyo wangu, chukua moyo. Mioyo imegawanywa kwa watu sita. Tikisha kichwa chako, sema wewe kichwa, acha ujinga leo. Acha ujinga leo. Kwa jina la Yesu. Huo sisi tunaita ni ujinga, sema ujinga. Baba yetu wa mbinguni, yanipasa nishukuru. Singelikuwa ni wewe, singelipata wokovu. Singelikuwa wewe, singelipata wokovu. Baba yetu wa mbinguni. Sema Bwana Yesu, siku ya leo ni wewe Mungu uliifanya nikawa hivi nilivyo. Natamani leo wote tumimine mioyo yetu mbele za Bwana. Natamani leo wote tumimine mioyo yetu mbele za Bwana, kwa sababu yeye ndo anayetufanya sisi tuwe hai. My God. Shika moyo wako. Funga macho yako kwa dakika kadhaa. Tafakari ni wangapi wamekujeruhi moyo wako. Tafakari ni wangapi wamejeruhi moyo wako. Yes.
Yes.
Yes. Yes. Tafakari ndani ya moyo wako. Wangapi waliokuumiza? Wangapi waliokujeruhi? Wangapi waliosema wewe hautavuka mwaka 2020? Wangapi waliosema kwamba tuone mwisho wako? Wangapi? Wangapi wanaokucheka wewe ukiamka? Wangapi wanaokudharau wewe na biashara yako? Tafakari ndani ya moyo wako. Wangapi wanaokuonea wivu wewe? Haijalishi wewe una maisha magumu, lakini wanakuonea wivu hivyo hivyo ulivyo. Yes.